Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Tasnim News Agency, shirika la habari la Tasnim la Irani linaripoti kuwa kundi lenye silaha la Uholanzi limekamatwa na Hizbullah katika kitongoji cha mji mkuu wa Lebanon, Beirut, kulingana na ripoti iliyopatikana. Haya yanajiri huku kukiwa na juhudi za mashirika ya kijasusi ya kigeni kukusanya taarifa zitakazopelekea kuuawa kwa wanachama wa vuguvugu la Hizbullah, ripoti hiyo inabainisha. Gazeti la kila siku la Lebanon la Al Akhbar lilibeba ripoti hiyo Jumamosi likisema kwamba kukamatwa kulifanyika Jumatano iliyopita. Ilieleza kwamba waliokamatwa walikuwa ni sehemu ya wanajeshi sita waliokuwa na silaha, risasi na vifaa vya kiwango cha kijeshi. Gazeti hilo lilinukuu vyanzo vikisema kuwa kundi hilo lilidai kuwa wanachama wa jeshi la Uholanzi. Wanachama hao, wanajeshi hao wa Uholanzi wanadaiwa kutumwa Lebanon ili kuiga uhamishaji wa raia wa Uholanzi. Shirika la Uholanzi. Serikali ya Uholanzi imedai kuwa inatahadharisha kushadidi mapigano ya hivi sasa kati ya Hizbullah na utawala wa Israel ambayo yalianza baada ya utawala huo kuanza kuutwaa ukanda wa Gaza chini ya vita vya mauaji ya halaiki tangu tarehe 7 Oktoba. Kulingana na mwandishi wa habari wa Lebanon Hassan Ilaik. Hassan Ilaik hata hivyo anasema kwamba kundi hilo lenye silaha halikuratibu operesheni ya aina yoyote ile mpaka linafikia wakati wa kukamatwa. Pia iligunduliwa kwamba walianzisha operesheni yao kutoka Kaslik, mji wa pwani kaskazini mwa Beirut, badala ya kutoka sehemu yoyote ile inayohusiana na Uholanzi kama vile ubalozi wa Uholanzi. Balozi wa Uholanzi nchini Lebanon alifika haraka katika wizara ya kigeni ili kuweka shinikizo kuachiliwa kwa wanajeshi hao kwa kisingizio kwamba hawajafanya uhalifu wa aina yeyote ile, Ilaik alibainisha. Hii ni wakati kundi lenye silaha kutoka Uholanzi lilikuwa limekiuka sheria kwa kiasi kikubwa kwa kuweka tishio kubwa la usalama, alisema Hilaik kulingana na Press TV. Ripoti hiyo imekuja huku kukiwa na juhudi zinazofanywa na vyombo vya kijasusi vya utawala ghasibu wa Israel na washirika wake wengi duniani kutafuta taarifa za kijasusi ambazo zinaweza kuchangia katika mauaji ya wanachama wa Hizbullah na harakati za mukawama wa kieneo. Ni mnamo Januari 8. Januari 8, kamanda mkuu wa harakati ya Hizbullah kusini mwa Lebanon aliuawa. Wissam Hassan Al-Tawil aliuawa wakati akisafiri katika gari lake kusini mwa Lebanon, ambapo gari hilo lilishambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani katika kijiji cha Khirbet Selm. Ni mapema mwezi huo huo. Mapema Januari, serikali ya Israeli ilimuua Salehe al-Arouri. Salehe al-Arouri alikuwa ni kiongozi mkuu wa Hamas nchini Lebanon. Aliuawa katika shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya kitongoji cha Dahiyeh cha Beirut. Hizbullah imeuonya utawala huo wa Israeli kuwa mauaji hayo yanayolengwa hayatakosa jibu. Pia imeionya vikali Tel Aviv dhidi ya kuendesha vita vya kila upande dhidi ya Lebanon.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.